Kama kawaida, kama kawa, huyu ni Haji Sunday Manara. Pembeni hapa ni afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, na of course taharuki zimeibuka tena pale maeneo ya Jangwani. Taharuki na hali sitomfahamu imeibuka tena pale maeneo ya Jangwani, si mwingine ni mwamba mwenyewe Haji Sunday Manara. Tayari amekwisha mtolea maneno machafu na mabovu Ali Shabani Kamwe mara baada ya yeye kupaka bleach kichwani pake, yeye kupaka rangi kichwani pake akisapoti ile Mpacome Day. Ni maneno makavu, ni maneno makali kwelikweli. Kimsingi yeye anazungumza ya kwamba ni ujinga uliofanyika, afisa habari hawezi kuwa ni afisa wa namna hiyo. Anazungumza kwa kusema kwamba zile zilikuwa ni zaidi ya hamasa, na ni katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu kuna mipaka ya afisa kufanya vitu vya namna vile, ni kujidhalilisha na pengine kutengeneza mazingira ambayo watu wanaweza kukufikiria tofauti. Nafasi ya kuwa afisa habari wa timu ni nafasi nyeti ambayo unaweza kuwa ni role model wa watu wengi wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa katika jamii. Sasa inapofika swala la kupaka rangi nywele, unakwenda wapi? Ni tamaduni za aina gani? Huyo ni Haji Sunday Manara. Ni lengo ni nini haswa la msemaji wa Yanga ama afisa habari wa Yanga kupaka nywele zake rangi kwa maana ya bleach ili kuweza kusupport Pacome Day? Lengo lilikuwa tu ni kutoa support ili pengine kuweza kufanya vizuri na kuhamasisha watu wa support hiyo siku na pengine wa support Young Africans popote pale walipo. Of course ni aina ya creation ambayo ilifika mbali zaidi, ni aina ya ubunifu ambao ulifika mbali zaidi na uliweza kujaza pia lile dimba la Benjamin Mkapa, na of course ni kitu ambacho pengine Haji Sunday Manara kinamfanya hivi sasa aizungumzie mechi hiyo, amzungumzie Ali Shabani Kamwe katika aspect negative au katika namna ambayo si nzuri kwa namna moja ama nyingine, na mara nyingi amekuwa akipinga vitu vingi ambavyo vinafanywa na afisa huyu wa habari wa klabu ya Yanga. Sasa lengo au dhumuni haswa la Haji Sunday Manara ni nini anachokihitaji kutoka kwa huyu kijana? Pengine anawiwa kupata nafasi au anawiwa kuhitaji hiyo nafasi, na ni nafasi nyeti pasa, hapana shaka ni nafasi nzuri, ni nafasi ambayo inampa exposure kubwa na heshima kubwa bwana mdogo Ali Shabani Kamwe. Sasa je, ni wivu aliyokuwa nao Haji Sunday Manara ama pengine ameona kuna haja ya kufanya hivyo ili pengine kuweza kukuza tasnia hiyo ya habari ambayo yeye kimsingi ndio anasema kwamba ndiye pioneer ama ndio tunasema ni mtu ambaye ameipa heshima nafasi ya usemaji ndani ya club. Of course ni uhalisia ambao huwezi kupingika. Haji Sunday Manara amefanya mengi sana katika kulisemea soka la Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla ameipeleka mbali. Amefanya hivyo akiwa Simba Sports Club, amefanya hivyo pia akiwa Yanga. Mara baada ya miaka kadhaa akaweza kufungiwa na kuweza tena kuwa sehemu ya kikosi cha au akuweza tena kuwa kwenye timu ya habari ndani ya Young Africans. Of course zimekuwa ni taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine si nzuri kwa upande wa